Taarifa zetu zinapotukia, tupo ange kukujuza, mradi tu utupe jicho na sikio. Unayo kila sababu kutazama runinga ya Undugu. Yajayo ni vidokezo.
Joto la kisiasa la panda eneo la Mlima Kenya, zaidi ya wabunge 48 wakimtangaza Kindiki kama kiongozi wao.
Unanimously resolved that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive include the coordination of national government functions across the country.
Rais William Ruto awaonya Wakenya dhidi ya kuchafua mito kaunti ya Nairobi.
Tunataka hii Nairobi River ndani ya mwaka moja iwe imebadilika. All of us, if you are going to be polluting the river, you must prepare to make sure that you are held to account and you pay for it.
Wafanyabiashara katika soko la wakulima wakabiliana na maafisa wa polisi kuhusiana na utata wa uhamisho.
Kuna wale wahalifu wenye walikuja pia kuingia kwa zile magari na kujaribu kuendesha zile, na ndio ikawa wamebomoa mpaka ile ukuta.
All of us had agreed, indeed we need to decongest Wakulima market.
Na visa vya dhulma za kijinsia vyatajwa kuongezeka maradufu katika kaunti ya Makueni.
GBV champions who help us at the community level to inform the community, sensitize the community, but also to inform the police.
Niite Sebastian Maria, nitakuwa naye Priscilla Mwangi atakayekuwa ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. 0782705705. Longa nami nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Vile vile tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Karibu ni kujuze haya. Rais William Ruto amesema kuwa mfumo wa serikali yake wa bottom up unaendana na ajenda ya kujumuisha Wakenya wote serikalini na pia kueneza uwazi baina yao. Rais akipea teknolojia kipaumbele kama nguzo muhimu ya kukabiliana na ufisadi uliokolea wakati wa kutoa huduma kwa wananchi. Aidha, ameomba asasi za kiraia kueneza uwajibikaji serikalini kwa kuikosoa mara kwa mara wakati inapoenda mrama. Amezungumza haya wakati wa kuzindua awamu ya 5 ya mpango wazo wa utekelezwaji na ushirikiano serikalini.
Uwazi baina ya serikali na wananchi hurahisisha huduma na utekelezwaji wa maendeleo, msukumo wa wapiga kura ukiwa nguzo kuu kwa serikali kuwajibika. Leo hii Rais William Ruto akizindua awamu ya 5 ya mpango wazi wa utekelezwaji na ushirikiano serikalini, amesema kuwa serikali yake inatia juhudi zaidi kukuza uwazi na imani na wananchi katika shughuli zao za kila siku.
In a couple of months, we should now have a framework that contextualizes, creates a framework for citizens to meaningfully participate in enacting policy, enacting legislation, and every act of government that requires the public to participate in. Accountability makes sure that resources meant for public good is not spent on other things. And number three, bringing citizens into the equation gives them the power to make decisions and to inform government policy.
Rais akiweka bayana kuwa ili kuboresha mpango huu ni lazima wananchi wote waweze kujumuishwa serikalini, hapa ukiambatana na mfumo wake wa bottom up.
The bottom up economic transformation agenda, it is about inclusivity. It is about people who traditionally have not been in the equation. And that is why we are saying the millions at the bottom of the pyramid, who sometimes, most times, are left behind, must this time round be in the frame, be in the equation. And therefore, inclusivity brings an element of openness.
Teknolojia imepewa kipaumbele kama ajenda kuu ya serikali, lengo kuu likiwa ni kueneza uwazi zaidi na kupigana na ufisadi ambao umekita mizizi mashinani na kukatiza mikakati ya serikali kwa wananchi.
Today we have 2 million Kenyans every day borrowing from the Hustler Fund.
It is delivered on a technology platform. It is the single government project that has no corruption because technology has provided the framework to make sure that we insulate it from, just imagine if we were disputing or giving out Hustler Fund using committees at every location, it would be hell. It would be chaos.
Aidha, Rais amedokezea kuboresha sheria ya ushahidi ili kueneza vita kali dhidi ya ufisadi, huku akiomba asasi za kiraia kuikosoa serikali mara kwa mara wakati inapoenda mrama.
Improve legislation on Evidence Act so that we can deal with matters corruption in the shortest time possible. Improve legislation on e-procurement and make government procurement open, including making sure that it is in the public domain which contracts have been awarded, for how much money, to which companies. I encourage civil society to continue telling us the things we are doing wrong so that we can correct.
Rais ameomba kuandaliwa kwa kongamano la jinsi ya kuboresha uaminifu baina ya serikali na wananchi, kurahisisha huduma za serikali. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Naam, Rais William Ruto amezindua rasmi mpango wa kusafisha mto Nairobi ambao umelumbwa na machafuko na taka kutoka kwa makampuni na wananchi unaosababisha harufu mbaya. Rais Ruto amesema kuwa hali hii huchangia sana mabadiliko ya tabia nchi na machafuko ya hali ya hewa ambayo huathiri sana shughuli za kila siku. Rais amebaini kuwa mradi huo utawafaidi vijana wa eneo hilo kupitia ajira na pia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile mafuriko yaliyotokea miezi michache iliyopita.
Miezi chache iliyopita tulipoteza Wakenya 42, maisha ya Wakenya 42 kwa sababu ya mafuriko katika mto huu. Jamii 22,000 walitoka hapa kwa sababu ya hatari ya wao kubebwa na mafuriko. Shida ambayo tuko nayo hapa ya mambo ya climate change, shida ya mafuriko, shida ya sewage, shida ya solid waste, shida ya pollution ambayo imefanya mto huu kuwa ni mto mchafu, mto mwenye inanuka vibaya. Tunataka kuibadilisha hiyo shida, tunataka tuitengeneze opportunity ya hawa vijana. Nyinyi vijana tutawa recruit kama ile program ilikuwa pale mbeleni, lakini sasa hii program tumeitengeneza tofauti ili tuwe na outcome. Tunataka tukimalizana na hii kazi baada ya miaka 3-4, mto huu uwe na maji masafi na uwe na samaki katika mto huu. Mto huu uwe tumeipanua mahali hapa, iwe ni green space, watu wanaweza kutembea hapa, watoto wetu wa Kenya badala ya harufu mbaya ambayo iko hapa, wanaweza kutembea mahali kuna usafi. Hii Nairobi River, inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, tunataka hii Nairobi River ndani ya mwaka moja iwe imebadilika. All of us, if you are going to be polluting the river, you must prepare to make sure that you are held to account and you pay for it. If you are not in good behavior, know that you are going to pay for bad behavior.
Haya, sasa tuangalie upande wa siasa ambapo wabunge 48 kutoka eneo la Mlima Kenya wamemtangaza waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kama msemaji na kiongozi wao. Wabunge hao wakimlaumu naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuendelea kueneza siasa duni katika eneo hilo na kutatiza shughuli za maendeleo.
It is our firm belief that with focus and unity of purpose, it is possible to put our energies together and realize great outcomes for the people we represent during the remaining 3 years. We commit to redouble our efforts to ensure that the priority projects earmarked for our region and for our people in the diaspora that are in the Kenya Kwanza plan are implemented. Unfortunately, our effort to consolidate the development needs of the people we represent and canvass for their realization Has been frustrated by the lack of a focal point of reference around whom we can channel the interests and priorities of our people to the government for actualization. Instead, the Mount Kenya region has suffered high-octane politics around the fathom unity to support individual and personal ambition rather than the actualization, pursuit and lobbying of the interests of the constituents. Our attempts to call the region to the orderly prioritization of the development needs of the people has been frustrated by condescending threats of dire political consequences unless we support certain personal interests and ambitions. Given the prevailing state of affairs and the urgency of the mission ahead, there is need to have a link that will create a nexus between us and the national executives on matters development. Accordingly, we as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. We have 35 members with us here. Then we have 13 members who are not here with apology, so it's a total of 48.
Kizaazaa kilishuhudiwa mapema leo kati ya wafanyikazi biashara wa soko la wakulima na maafisa polisi kuhusiana na utata wa uhamisho wa wafanyabiashara hao kuelekea katika soko jipya lililoko katika barabara ya Kangundo. Maafisa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya wafanyabiashara waliokuwa na hamaki. Wafanyabiashara hao walikuwa wamewasha moto barabarani wakipinga hatua ya serikali ya kaunti ya Nairobi kuwahamisha katika soko hilo.
Mwendo wa saa 9 kuna vile watu walikuja wakaingia, na kuna maskari ambao walianza kutupia watu tear gas usiku, na ambapo walikuwa wanatupia watu tear gas, na ikawa sasa kanjo pia wakaja wakashika mikokoteni na kuingiza huku ndani. Kwa hivyo wakati hao wengine walienda kuzivamia na kuzitoa, wakati hao walikuja akaambia hizo magari pia zitachomewa hapa, ndio wakazitoa wakaziingiza kule ndani. Hao wakifuata mikokoteni, na ikawa wale wamefika kule ndani wa magari wanaziacha hivyo. Kwa hivyo kuna wale wahalifu wenye walikuja pia kuingia kwa zile magari na kujaribu kuendesha zile, na ndio ikawa wamebomoa mpaka ile ukuta.
All of us had agreed, indeed, we need to decongest Wakulima Market. As you are aware, the snarl up along Landhies Road and Haile Selassie Road, occasioned by traders who are trading along the way, along the road, has been heavy and has had a major negative impact on the economy of Nairobi. The time to move from the area around Machakos Country Bus to CBD has moved from a minimum of 5 minutes to today over 1 hour. That is a heavy loss for anyone who is driving along that road.
Na mtazamaji wangu, tuandamane hadi kaunti ya Makueni ambapo visa vya dhuluma za kijinsia vimetajwa kuongezeka katika kaunti hiyo, huku ripoti ikionyesha kati ya Septemba mwaka uliopita na Agosti mwaka huu visa 644 vilinakiliwa katika kaunti hiyo pekee. Kati ya waathiriwa hawa 644, 54 walidhulumiwa ni wasichana chini ya miaka 9, huku wadhulumiwa wengine 587 wakiwa kati ya miaka 10 na 17. Kulingana na katibu katika idara ya jinsia Anne Wang'ombe, kaunti ya Makueni ni mojawapo ya kaunti ambazo dhuluma za kijinsia haswa vya kimapenzi zinaendelea kuongezeka kila mwaka.
GBV champions who help us at the community level to inform the community, sensitize the community, but also to inform the police, because sometimes you find without some cases, without someone pointing out that there is something happening here, there is a kangaroo happening here, the victims end up being silenced in those family setups.
We are here today in Makueni County commissioning a GVRC at the hospital, level 5. Yes. And it is meant to take care of GBV survivors. And it is well established, it has all the facilities, and we are happy that together with the county government and Nairobi Women's Hospital, we've been able to come up with this center. This center is also expected to connect the cases that have not been reported to the police, access justice. So they'll be connected to justice.
So the reason for Makueni County is because, as Madam PS said, it's a hotspot, and especially for cases of defilement and incest. And giving access to these young children, medical services, and also the collection of evidence. And we hope that with this, then, they not only get the support that is medical and psychosocial support, but then the cases that are convicted in court will act as a deterrent to anybody who may be contemplating doing that.
Japo nisome jumbe mbili tatu zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari. Adam Wanjala Baraza akiwa Gachege Gamwangi anasema Mungu asaidie Kenya, maana siasa ndiyo imetawala, viongozi wamesahau wananchi, ni kufuja pesa za mwananchi. Pastor Sami Chalo anatazama akiwa Modhiru Makima Mwea. Nami nichukue pumziko fupi, usiende mbali, nitarudi nina mengi zaidi.
Mchanga ni dhahabu iliyofiche ikiwa utafanya kilimo bora. Wanyama ni utajiri ukiwafuga ipasavyo. Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu hapa nchini, baadhi ya watu wamejitosa kwenye kilimo ili kukabiliana na makali ya njaa na pia kujipatia riziki.
Napendelea kilimo ya French beans, ndio kilimo ya rahisi.
Katika makala ya Kilimo na Undugu, tunakupa siri ya kilimo bora chenye faida. Kwa mimea tukiangazia mbegu, hatua za upanzi, mahitaji ya mimea, changamoto, soko na faida iliyoko.
Bila maji huwezi lima cabbage.
Kwa ufugaji tunaangazia ndege, wadudu na wanyama tofauti, tukikuelezea mbinu tofauti za ufugaji, changamoto, utunzaji na faida iliyoko. Makala haya pia yanakupa fursa ya kufahamu mambo zaidi yanayohusiana na kilimo. Ungana nasi kila siku ya Jumatano kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na katika Undugu Matukio saa 2 usiku ili unufaike.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, karibu tena tuweze kuendelea. Rais William Ruto anatarajiwa kuondoka nchini kwa ziara rasmi ya siku mbili nchini Ujerumani. Kulingana na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, Rais Ruto ameratibiwa kufanya mazungumzo ya pamoja na Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier katika mazungumzo yatakayozingira ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili kuhusu biashara, usalama, masuala ya leba miongoni mwa mengine. Rais Ruto vile vile anatarajiwa kuhudhuria mikutano ya ngazi ya juu ikiwemo kukutana na wafanyabiashara kutoka taifa hilo la Ujerumani.
President William Ruto will leave the country this evening for a two-day official visit to the Federal Republic of Germany. Now, this visit marks a significant milestone in the long-standing relations between Kenya and Germany, spanning over 60 years, and is aimed at strengthening cultural, economic, and diplomatic ties. Now, during his visit, President Ruto will engage in several high-profile activities expected to yield real, tangible, and immediate benefits to the people of Kenya. The key engagements while on his official visits are as follows. Number one, he'll witness or preside over the signing of the Kenya-Germany Agreement on Comprehensive Migration and Mobility Partnership. Now, this will be a key highlight of the visit. The signing of this important agreement establishes a framework for cooperation on labor mobility, apprenticeships, student training, employment, and the welfare of employees, as well as for the readmission and return of citizens. He will also participate at the annual Citizens Festival, also known as Bürgerfest. The president will attend and address this year's prestigious Citizens Festival, themed Pamoja, Stronger Together. Kenya has been honored as the profile partner country, making it the first time a non-European country has been selected to partner with Germany for the festival. This partnership offers a unique platform to showcase Kenya's rich cultural heritage to the German Republic, or the German public rather. Cultural exchange has been the cornerstone of our connection with institutions like the Goethe Institute in Nairobi, playing a crucial role in promoting German culture in Kenya.
Naam, na sasa mtazamaji wangu, hebu tusikize mahojiano ya balozi wa Kenya nchini Ujerumani Stella Mokaya Orina kuhusiana na ziara hiyo ya Rais Ruto nchini humo.
President Ruto has been in good relations with both the President of Germany and the Chancellor, and we've exchanged high-level visits between the two countries. So from the high-level visits, negotiations commenced for conclusion of a comprehensive labor mobility partnership agreement. And we are now coming to the end of these negotiations tomorrow. So this agreement will be signed between our minister, our Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs, and the Minister of Interior of the Federal Government of Germany. The two, our head of state and the Chancellor, Chancellor Olaf, will witness the signing of this agreement. The Comprehensive Labor Mobility Partnership Agreement is very important because it provides a mechanism through which the two countries can collaborate to address challenges that they experience in the world of human resource. The theme of the Bürgerfest is Gemeinsam stärker. Gemeinsam stärker in Kiswahili is pamoja, meaning stronger together. And this is why we want to collaborate strongly together to bring our relations and elevate them to another level into the sector of labor. In the past, we have collaborated in the energy sector, in the environment, on climate change issues, education, in culture, in health, defense, security. Our collaboration is broad, and now it's being elevated to a higher level.
Naam, baraza la magavana sasa linaitaka hazina ya kitaifa kuharakisha mchakato wa kusambaza fedha za kaunti ili kufanya shughuli za kaunti kuendelea kutekeleza bila kulemazwa. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, aliye pia mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango katika baraza la magavana, amesema utendakazi katika kaunti zote 47 nchini zinaendelea kulemazwa kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti hizo. Haya yanajiri huku gavana wa Migori Ochilo Ayacko amekashifu hazina ya kitaifa kwa kuhujumu utekelezaji wa huduma ya afya kwa wote.
From July this year, we are now in the third month of the financial year. We are yet to receive equitable shareable revenue from the National Treasury. We are aware that the Division of Revenue Act, having been passed by Parliament in June this year, we don't have a lacuna in the legal framework to facilitate the release of shareable revenue to the 47 counties.
In the absence of CARA, the County Allocation of Revenue Act 2024, the DORA Act provides for releasing 50% of the allocation to the counties for the first 6 months. So I want to appeal to the CS National Treasury to expedite release of the shareable revenue to counties in order to ensure that the programs that we are doing are not interfered with. Because without the release of the equitable share, which is a constitutional requirement, the operations in counties are going to be paralyzed.
Familia moja kutoka eneo la Navakholo, kaunti ya Kakamega, inalilia haki ya mtoto wao aliyekisiwa kuuawa kwa kukatwakatwa kwa mapanga kichwani baada ya kuhusika katika mzozo kuhusu tochi kwenye hafla ya disco matanga. Waliomuua Kelvin Nabuti wanakisiwa kutoroka kwa kutumia bodaboda baada ya kutekeleza unyama huo. Nyumba za wanaodaiwa kuhusika zimeteketezwa na wakazi wa eneo hilo.
Tulikula na mtoto vizuri chakula. Mtoto akaniambia, "Mama, nasikia kichwa inaniuma." Nikachukua dawa nikampea, akaniambia, "Mama, mimi naenda kulala." Baada ya dakika karibu 20 mwenzake akampigia simu. Akamwambia, "Kevin, kuja twende tutembee kwa matanga, twende tufunge wenzetu mkanda kwa matanga. Tutarudi baadaye." Mtoto wangu akakataa, lakini haikuwezekana. Huyo kijana akaendelea tu kumpigia simu.
Mimi wakati yenye mtoto yangu tulikuwa naye jioni, hakuniambia ataenda kwa matanga. Tulikula naye ukali na mimi nikajua tu mtoto yangu anaenda kupumzika kwa nyumba yake. Mimi nikaenda kwa nyumba yangu kupumzika. Nikaamuka saa 7 ya usiku, nikaenda nje. Kurudi kwa nyumba nikasikia watu wanaongea nje. Tena badala ya pato ya dakika 5 kutoka nje nikapata mtoto yangu amelalishwa hapa kwa kiwanja.
Hivi ukifanya utamaduni hii ya kuua mtu ina madhara yake. Madhara yake wewe utakuwa, kwa sababu hata imeandikwa Kaini alipoua Habili, yeye hakukuwa pale tena, hakupewa makao ya kuishi. Mungu alikasirika.
Naam, taifa la Kenya limejizatiti kuhakikisha kwamba limetimiza lengo la kuwa wananchi wote wanatumia vyoo ili kuangamiza magonjwa yanayosababishwa na ukosefu wa usafi wa vyoo. Haya ni kwa mujibu wa mratibu wa mradi wa WASH katika shirika la Amref Africa kitengo cha afya, Daniel Kurao, ambaye amedokeza kuwa zaidi ya Wakenya milioni 5 katika kaunti 15 wanaenda haja pasipo na vyoo. Takwimu za hivi punde zikiashiria kuwa Kenya ni miongoni mwa mataifa 26 ulimwenguni yanayochangia upungufu wa vyoo duniani kwa asilimia 90.
In Kenya, 10% of those that are doing open defecation is a big number because these are close to over 5 million Kenyans. And out of these 5 million Kenyans, 85% of those Kenyans are in these 15 counties. So it is a burden because, again, open defecation is the major cause of diarrheal diseases, including cholera. It is the major problem that we see in very young children appearing through diarrhea. It is a problem in terms of stunting of young children. It is a problem also in schools.
County government ya Kilifi kuhakikisha katika kila sub county tunaangazia kwamba hakuna kijiji ambacho kimeachwa nyuma kwa upande wa kutengeza choo. Na hapa hatusemi vyoo vya kizungu peke yake, tunasema binadamu ama mtu yoyote aweze kutumia haja ile mahali panapostahili. Na katika hali hiyo tutakwenda kupunguza magonjwa kama kuhara na kutapika, kolera, na hata wakati wa mafuriko ambao juzi pia aligonga Kilifi. Unajua, hali kama zile maji yanakuwa mengi, choo kinakuja juu, na hali kama zile zinaleta madhara mengi. Lakini sisi tunasema kama Kilifi County, kama Wakenya, tunataka tuwe huru kutokana na janga hili, kwa sababu tumeona kwamba tuna mtazamo wetu ni kwenda katika preventive kuliko curative.
Naam, sasa moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa Ambapo kaunti hiyo imeanza zoezi la kutoa mafunzo kwa vijana kujiweka katika vikundi kwa nia ya kujiimarisha kiuchumi, na serikali ya kaunti ya Embu ikipania kutoa mafunzo kwa watoto kuhusu jinsi ya kujikinga dhidi ya kudhulumiwa. Kwa taarifa hizo na zinginezo kutoka kaunti mbalimbali, huyu hapa Mary Kyalo.
Serikali ya kitaifa kupitia ile ya kaunti inapoonekana kuwekeza miradi za kuwaimarisha vijana ili waweze kujimudu katika maisha yao ya usoni. Shirika la SFCG kwa ushirikiano na Wizara ya Masuala ya Vijana kaunti ya Mombasa imejitokeza kuwaelimisha wanarika jinsi wanavyoweza kujiweka kwenye vikundi na kupata mgao kutoka kwa serikali ili kujisaidia na kuanzisha biashara. Shirika hili likisema kuwa lipo mbioni kuwafikia vijana wanaoishi kwenye makazi duni.
So the aspect of the partnership, I think it's a great deal. The reason why Search for Common Ground decided to have Equity Bank here, partnering with Equity Bank here, was for purposes of having them get to register these youngings that we're training, the young mothers and the youths here. And for TechnoServe, they have a wide budget. They are open for youth and young women. And I think putting them in place or putting them on board will be of a great impact to the Tudor residents. And when it comes to now the Ministry of Youth Affairs, under our program, it's called Youth Talk. And the main objective of the program is to amplify the voices of the youths in the society.
Na huku visa vya dhulma dhidi ya watoto wachanga vinapoonekana mara kwa mara, mashirika ya kutetea haki za watoto yameungana ili kuwaelimisha watoto jinsi ya kujikinga wakati visa kama hivi vinatokea. Akizungumza katika kaunti ya Embu walipokuwa wakiendeleza masomo yale, mratibu wa mipango katika shirika hilo Vielina Gitau amesema kuwa watoto wengi wamekuwa wakidhulumiwa na kunyamaza, hivyo masomo hayo yatawasaidia pakubwa.
Embu being one of the county that we are implementing, we felt there's need to address the gaps that are affecting children, matters of child protection, child abuses, and that's why we are here to sensitize children, create that awareness, and still also be able to have children speak, get their voice, have them speak about issues that are affecting them and that are not addressed, and also just giving them a platform where they're able to learn their rights, which maybe at times they are neglected.
Kupitia ongezeko la magonjwa yanayoletwa na ulaji wa nyama isiyo nzuri kaunti ya Narok na Bomet, washikadau kutoka kaunti zote wamekuja pamoja na kuunda jopo kazi ambalo litakuwa linakagua nyama katika vichinjio ili kujua ni ipi nzuri. Hii inajia baada ya punda 68 kupatikana zikiuzwa katika buchari.
Leo hii tumekuwa katika mkutano hii na tunaunga mkono kabisa katika mkutano hii kwamba nyama zote ambaye hazijakaguliwa na madaktari hiyo haisipaswi kutumiwa. Ni lazima nyama zote ambaye zimekaguliwa na madaktari hazitakuwa na ugonjwa, kwa sababu tumesikia kwamba pengine hata na wakati hii tunasikia hata punda mpaka inauzwa, nyama ya punda inauzwa, na hii tunapinga kabisa nyama ya punda kuuzwa na kuchanganywa na zile nyama za ng'ombe ambaye pengine imekaguliwa na daktari na zile ambaye sijakaguliwa.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, kwa upande wa biashara nako, uwekezaji ni moja kati ya nguzo muhimu ambayo wazee wanafaa kuzingatia, ikiaminika kuwa wanaweza kujifaidi na pia wajukuu wao kupitia mikopo. Leo kwenye makala ya Undugu na Biashara tunaangazia mama wa umri wa miaka zaidi ya 90 ambaye alijiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco kujiwekea akiba, na anasimulia jinsi imemfaidi kupitia mikopo inayotozwa kwa riba ya chini.
Ni
Katika kijiji cha Kituluni, eneo la Ithaeni, Kathiani, kaunti ya Machakos, ambapo tunampata Ann Mbithe, mama mwenye umri wa miaka zaidi ya 90 aliyejitosa katika kilimo biashara.
Nĩtawa Anna Mbithe wa Kĩsing'ũ na ũtũi ko Kĩtulunĩ, na nyie ko nĩnalikile sacco ya kanisa ya ABC Ithaeni.
Akieleza kwa lugha ya mama au Kikamba, Mbithe anasema kuwa alijiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco kupitia kikundi cha Eĩtu ma Mwĩai cha ABC Ithaeni na kuanza kujiwekea akiba inayomsaidia kujikimu kimaisha kupitia mikopo.
Nĩw'aa sacco yĩ nzeo na ĩyambĩkie nesa. Ĩla ĩnoosie loan, nosaa loan ĩkambĩka ũla waĩlĩte mũndũ ayosa kĩndũ kĩmũtethye wĩa.
Kulingana na mama huyu aliyejitosa katika kilimo, mikopo kutoka kwa shirika hilo imemfaidi kuendeleza shughuli zake za shambani na kujifaidi kama mama mkongwe, akiongeza kuwa amekuwa akiwalipia karo wajukuu wake bila kutatizika kutokana na bidii yake shambani.
Ĩĩ, na asisya mũũndanĩ wakwa, ndũlika voka kũa menze ũndũ tumaalaa mũndũ auma mũũndanĩ akakwata ũu. Ndyĩtĩkĩla vathũkũmĩkaa kawaita nĩkĩ nũndũ ĩngwete loni ĩkambĩka nesa. Ndikũĩawa kana sukulu na ĩtũmwĩsũkũũa nzomethasya na vai kamwe kesa ĩnũka. Kĩla kĩendeka sukulu nĩĩvaa ndatĩka kũendelengi.
Alidokeza kuwa mratibu wa eneo hilo huwahamasisha na pia kuwasaidia kuelewa uwekezaji na mambo tofauti yanayofanyika au kuhitajika kwenye kikundi chao, akisema kulingana na rekodi yeye ni mmoja wa wazee waliojitahidi kujiwekea akiba.
Ĩ sacco ndĩsa ũngũlya ũndũ nĩw'aa twooka ũkũlw'a ĩvai ndikũlaw'a nĩĩvaa ve masaa na ngaũnenga yĩ vuku wĩthĩa yĩ mbesa eka isu sya sacco ii syakwa numasya sya saving ningĩ nĩsaosa syakĩa ndiũthĩna. Nyie nĩw'aa nĩendete nesa nywe ũndũ kĩw'ũ kĩtheeaa kĩvianĩ. Nũndũ oka akatumĩla akatumĩla akatumĩlya vyũ ũkethĩa ĩndĩ andũ mayumĩlaa ũndũnĩ tou. Ĩĩ nĩ mũseo.
Kwa njia changamfu, aliwahimiza watu kujitokeza kwa wingi kujiunga na shirika la ABC Empowerment Sacco, kujiwekea akiba na kupata mikopo ya kujiendeleza kimaisha kama inavyomfaidi kuendeleza shughuli za shambani licha ya kuwa ni mkongwe.
Kwoou nyie nĩw'aa nĩ mwĩanĩe nĩenda ũthuthyo ona ũla ũngĩ ũtaĩ nĩmwĩe nalike na e mũkũũ takwa akethaa e mũima. Nĩsyonia nesa ngasyonia kasiasya na yu saa ũsu ndyamba ũmaũĩa kaawa. Maikunda ndimea ekai nĩmũtavye.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.
Naam, taarifa hiyo ya makala ya Undugu na Biashara inanipa fursa kusoma jumbe mbili tatu zilizopo kwenye meza yetu ya habari. Undugu TV niko na Babu, Kelvin, Barbara, Pesh na Agnes Mutua. Kanisa ni ABC Wakavo, tunawatazama. Reverend Miriti Magambo, Undugu TV hapa Nyeri, tunawapata vizuri kabisa. Hapo ndo natamatisha taarifa zetu za Undugu Matukio. Nimekuwa wako Sebastian Maria naye Priscilla Mwangi. Asante kutazama runinga ya Undugu na kutakia usiku mwema. Kwa heri.